Karibu katika kipindi cha Douglas Ministry Channel, na leo tunakwenda kuongea somo jipya ambalo nimejisikia kwa muda mrefu niweze kushirikiana na wewe, na kwa hiyo nitajaribu kwenda taratibu ili uweze kunipata vizuri, kwa sababu ninaamini hili somo lina umuhimu mkubwa sana. Somo lenyewe linahusu umuhimu wa kila mwamini kuwa mshirika katika kanisa la mahali pamoja. Importance of every believer to be a member in a local church. Mtu mmoja aliniambia kwamba hebu fikiria unakutana labda na mwanajeshi njiani, au anakutana na anaulizwa tu na mtu kwamba wewe ni mwanajeshi ndio, uko unakaa uko kambi gani? Sasa niko kambi yoyote tu nchini. Na kituo chako unaporipotia kazi ni wapi? Na ripoti tu kote nchini. Nafikiri itakuwa kituko na huyo askari, huyo mwanajeshi, watu watamshangaa. Sasa vivyo hivyo na sisi kama askari wa Yesu ni lazima tuwe tuna sehemu, tuna kanisa la nyumbani, mahali ambapo unalishwa kiroho, mahali ambapo unakutana na watu wengine ili kuweza kupata uzoefu kuhusu Mungu. Na tutakwenda kuangalia katika awamu mbalimbali faida au umuhimu wa kila mwamini kuwa katika kanisa la mahali pamoja. Na ninasema hili kwa uzito kabisa, muhimu, kwa sababu nimeona watu wengi ambao waliacha kuwa kwenye kanisa maalum, hatimaye walikuwa hawana kwa mtu ambaye anaweza kuwasahihisha au kuwarekebisha wanapokosea, na wengine walikengeuka, na wengine hata kuchanganyikiwa kama kutaka kurukwa na akili kwa sababu ya michanganyo. Unajua kuna watu wanaita grasshoppers, ni panzi ambao wanaruka toka majani haya hadi majani mengine. Naona pia kuna panzi katika wa makanisa. Kuna Wakristo ambao wahuruka kutoka kanisa moja hadi jingine, na katika tabia hii basi kuna madhara mengi ambayo wao hawafahamu, au kuna vitu vingi tu vya muhimu ambavyo wanakosa. Sasa katika hii sehemu ya kwanza nitakwenda kuongelea vipengele viwili muhimu ambavyo vina vipengele vidogo ndani yake ili tuone umuhimu. Ninaenda kuongea kwa uzito sana na umuhimu sana kwa sababu nimeona Wakristo wengi ambao walijifanya kiroho sana hawaripoti kwa hamna mtu yote anaweza kuwahoji juu ya mafundisho yao, juu ya huduma zao, iwe ni waimbaji, iwe ni wahubiri, iwe ni wainjilisti, iwe ni waalimu. Wengi wao waliishia kukengeuka na wengine wali hata poteza maisha. Kuna kijana mmoja nakumbuka ambaye alikuwa anatumiwa sana na Mungu, na kwa sababu ya kukosa malezi kama katika kanisa la mahali pamoja, alichanganyikiwa, mapepo yalimchanganya hata akataka kuamua kunywa sumu ili ajiue aende mbinguni. Na hakuna njia ya mkato kama hiyo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni muhimu sana, na ndio maana naongea hili somo kwa umuhimu wake wote. Kwanza kabisa tukiangalia neno la Mungu ambalo ni dira ya mwamini katika dunia hii, ambayo tunapewa na muumbaji wetu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, kwamba hii dira ya Biblia ni muhimu sana. Na kabla sijaingia katika hivyo vipengele viwili, pia nitaka tu kuchomekea ili onyo kwamba kuna watu ambao wanachukua Biblia hii na kujaribu kuisema vibaya na kuichambua. Wengine wanasema imejaa uchawi, wengine wanatoa makosa ambayo hayapo. Na mimi nashangaa kwamba wewe kama una bidhaa fulani ambayo unaichangamkia, unataka watu wainunue, au imani yako, semea kitabu cha imani yako. Huna haja ya kwenda kuongelea kitabu cha mtu mwingine cha imani nyingine, wala hujui Hujui vizuri hiyo imani, kwa sababu unapotafuta wewe kupambanua neno la Mungu kiakili, lazima utachanganyikiwa, lazima utakosea. Kwa hiyo ninataka kuwaonya watu ambao tukisikia watu wanasema Biblia vibaya, jaribu kuwaonya, tusiwe wakimya sana. Tu ukimya ukizidi, mtu mmoja alisema usipojipa jina watu watakupa jina. Vivyo hivyo na sisi kama Wakristo tunahitaji kutetea na kuwa walinzi wa kitabu hiki takatifu. Basi tuingie kwenye somo letu moja kwa moja. Kwanza tukiangalia tu katika Waebrania mlango wa 10 mstari wa 25, ningesema ili andiko ndio nguzo kuu au muhimili mkuu mmoja wa somo zima, vipengele kadhaa ambavyo tutaenda kufanya katika somo hili. Neno la Mungu linasema, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Unaona? Desturi yani ni tabia ya marudio ambayo mtu au kundi la watu wanafanya tena na tena. Unaona? Asema wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Na lengo la hilo ukiendelea mbele ni kwa kusudi la nini? Kutiana moyo. Tunahitaji kutiana moyo. Unapokuwa peke yako peke yako, nani atakutia moyo? Tunahitaji kutiana moyo katika hii safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu kuna majaribu mengi, kuna upinzani, sababu tu katika tunakwenda kinyume na sehemu kubwa ya ulimwengu ambayo iko njia pana. Sisi tuko kwenye njia nyembamba. Ni kama maji yanaporomoka kwenda chini, wewe unapanda kwenda juu, kinyume na mwelekeo yale maporomoko. Ni rahisi sana kuteleza ikiwa hutakuwa na watu wa kushikana kupanda kwenda kinyume cha wimbi la yale maji. Kwa hiyo hapa tunaona umuhimu sana, Biblia inatuasa tusiache kukusanyika pamoja. Huko Marekani kuna tabia hiyo imezuka sana. Mtu anasema mbona uendi unasali? Mimi siendi kanisani, nilishaacha. Kwa nini? Sina muamini Mungu tu. Mungu hata chini ya mti yuko. Namwamini Mungu, naamka najisalia mwenyewe, inatosha. Kwa hiyo Mungu si yuko kila mahali. Ni kweli yuko kila mahali, lakini Biblia inasema tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine. Unajua ndani ya pamoja Mungu amegawa karama mbalimbali na vipaji mbalimbali ambavyo ni vinaweza vikakusaidia kama nini mnapokusanyika pamoja. Unajua sisi ni mwili wa Kristo. Mwili unajua ni kama mwili wa binadamu. Viungo vinategemeana. Viungo vinategemeana. Macho haya yakiondoka, akasema mimi kwa kuwa naona ni wa muhimu, naenda kukaa pembeni nje ya mwili. Wewe toa hayo macho weka pembeni, njoo baada ya siku mbili tatu, utakuta yameoza, yamekufa. Tunahitajiana, ni viungo vinahitajiana. Moyo ukisema kwa kuwa mimi ni wa muhimu sana na nafanya kazi masaa 24 na nyinyi miguu mnapumzika wakati wa kulala na kukaa, basi mimi naacha kufanya kazi, huo mwili utakufa. Kwa hiyo tunahitajiana, tunahitajiana. Na kwa jinsi hiyo jaribu sana kuhakikisha unakusanyika pamoja katika kanisa la mahali pamoja, na nitaelezea aina gani ya kanisa, mambo muhimu ya msingi ya kuzingatia. Na sasa tuende kipengele cha kwanza. Kwa nini ni muhimu kuwa mshirika wa kanisa la mahali pamoja? Ni ili kupata uzoefu maalum, special experience wa uwepo wa Yesu Kristo. Ni ili kupata special experience of the presence of Jesus Christ. Kwamba huu uzoefu upo, uwepo upo hata ukiwa nyumbani peke yako, upo tu unapata uwepo wake, lakini unapokusanyika kuna uzoefu maalum ambao unakuwepo na wa uwepo wa Yesu Kristo. Kwa mfano ukiangalia Mathayo mlango wa 18 mstari wa 20, neno la Mungu linasema walipokusanyika wawili au watatu kwa jina langu, nipo pamoja nao. Unaona? Hakusema tu, tunajua unapokuwa peke yako pia yuko, lakini kwa nini akasema walipokusanyika wawili au watatu kwa jina langu nipo pamoja nao? Ina maana atajidhihirisha kwa namna maalum tunapokuwa katika umoja ule na ushirika ule. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu, pata huu ushirika, uwe na Kanisa maalum unakoshiriki. Hata kama utakwenda kwenye vikundi vya maombi, utaenda kwenye mikutano ya uamsho wa uinjilisti, lakini uwe na kanisa maalum ambapo unashiriki kila Jumapili, labda na Jumatano au siku nyingine za wiki au Ijumaa. Kwa hiyo ni sababu muhimu sana ili kupata nini? Uzoefu maalum wa uwepo wa Yesu Kristo. Kama Mathayo 18:20 inavyosema, walipokusanyika wawili au watatu, Yesu Kristo anasema yeye atakuwa katikati yao. Kwa hiyo kuna kuwa na udhihirisho pia maalum pale. Sababu, na ukitaka hata kuangalia katika Biblia, kila watu walipokutanika pamoja kwa kusudi la Mungu kulitokea udhihirisho maalum. Kwa mfano, lilipokuwa katika Agano la Kale, hekalu la Sulemani linawekwa wakfu. Unaona, eh? Hekalu la Sulemani linawekwa wakfu, hekalu kwa ajili ya Mungu. Ukisoma katika Wafalme wa Kwanza mlango wa 8 mstari wa 10, utaona kule kwamba hata wingu lilishuka na watu wakashindwa kusimama kwa jinsi ya lile wingu la utukufu liliposhuka lilivyokuwa na uzito muhimu. Kwa unaweza kuona hata katika uwekaji wakfu watu walipokusanyika pale kulikuwa na udhihirisho maalum wa uwepo wa Mungu. Maeneo mengine katika Agano Jipya, ukija katika Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 1 hadi wa 4, tunaona ujio wa kumwagwa Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste, ambapo alishuka pale, walikuwa watu pamoja wakisali katika chumba cha juu. Roho Mtakatifu alishuka na kama ndimi za moto ziliwashukia kila mmoja wao, wakaanza kujazwa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha nyingine. Kwa unaweza ukaona udhihirisho pia maalum ulikuwepo pale walipokusanyika pamoja kama kundi kumwabudu Mungu, na Roho Mtakatifu alishuka na ule umwago mpaka leo unafanya kazi. Kwa hiyo tunaona umuhimu hapo. Nimekupa mifano miwili katika Agano la Kale na Agano Jipya. Usije ukasema tu hiyo ilikuwa zamani, hata katika Agano Jipya, na sisi tuko kwenye Agano Jipya. Sababu nyingine ya muhimu ya pili ya kuwa katika kanisa la mahali pamoja kama mshirika, mchungaji wako akujue, wazee wa kanisa wakujue, mashemasi, washirika, si wote, labda ni nategemea mkubwa wa kanisa, labda mnaoishi sehemu la jirani au katika kwaya au katika huduma, ni muhimu sana. Sasa tunakuja kwenye kipengele cha pili ambacho kinaelezea kwa nini ni umuhimu sana wewe uwe katika kanisa la mahali pamoja kama mshirika. Nini? Ni ili upate nini? Uzoefu wa kuabudu na kusifu kwa pamoja. Tunaposifu na kuabudu kwa pamoja, kila mtu ana Yesu Kristo ndani yake, kila mtu ana Mungu ndani yake. Sasa tunapokuja na kuunganisha, ni kama mienge ya moto, tunapoileta pamoja, ule moto unalipuka na kuwa moto mkubwa, kwa sababu kila mtu anachangia moto pale. Kwa huyu anakuja na ufalme wa Mungu, huyu na ufalme wa Mungu, na huyu na huyu. Tunapokusanyika na kuabudu kwa pamoja na kusifu kwa pamoja, kunakuwa na madhihirisho makubwa zaidi kuliko mtu angekuwa peke yake. Kwa mfano, ukisoma katika Zaburi ya 22 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Nimeongea tu hapo mstari wa A, Zaburi ya 22:3a. Neno la Mungu linasema, na wewe u mtakatifu uketie juu ya sifa za Israeli. Unajua kanisa leo ni Israeli wa kiroho. Kwa hiyo Mungu anaketi juu ya sifa za kanisa. Unaona, eh? Anashuka pale tunapomsifu. Ukimsifu nyumbani peke yako atashuka ndiyo, lakini tunapokuwa tumekusanyika kunakuwa na nini? Ni kama pale anasema mtu mmoja atafukuza nini? Atafukuza pepo 1000, alafu wawili watafukuza 10,000. Unaona ilivyoruka hapo, haikusema 2000. Kwa hiyo tunapokuwa pamoja kunakuwa na uzidisho wa nguvu ya Mungu na uwepo wa Mungu, na ile inaleta matokeo muhimu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kukusanyika pamoja, na hilo ni jambo ambalo nataka nikutie moyo kwamba ni faida kubwa sana katika kule kuabudu kwa pamoja. Kuna karama nyingi mbalimbali zinatokea, na hata inaweza kuwepo karama kunena kwa lugha na kutafsiri, ya kutoa lugha na kutafsiri. Mungu akaleta unabii maalum kwa ajili ya kusanyiko. Kwa hiyo tunaona umuhimu sana. Ukiangalia pia katika Zaburi ya 35 mstari wa 18, Neno la Mungu linasema nitakushukuru katika kusanyiko kubwa. Unaona? Sio ukiwa peke yako, hamna kusanyiko kubwa nyumbani. Nitakushukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu kati ya watu wengi. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu, uende katika kanisa lako kusali, utambulike pale. Najua huu wakati wa corona ilitokea nchi mbalimbali kama hata huku Marekani makanisa mengi yalifungwa, tukawa tunaabudu katika mitandao, na kwa jinsi ile nafikiri na nchi zingine Afrika pia walifunga, watu wakawa wanaabudu katika mitandao. Na sasa wengine wakaona ala, huu ni utamu kumbe kuabudu kwenye mitandao. Sasa hawarudi tena makanisani. Ni kosa, kwa sababu kwenye ile screen ya TV, hata kama unamwangalia mchungaji anahubiri pale au unavyoniangalia mimi, kuna upungufu fulani. Si sawa kama ningekuwa kwenye ukumbi unaniona hivi. Huwezi kufellowship na hicho kioo cha TV kama ambavyo ungekuwa kanisani kwako. Kwa ninyi ambao mlikuwa mnasali kwenye mitandao, rudini sana kanisani mkashirikiane na wengine. Usiseme mchungaji tupo tu, angalia jina langu tu utaliona kwenye online. Hapana, turudi tushirikiane pamoja. Kwa hiyo kuna vipengele vimebaki vingi, lakini kwa sababu sitaki nikuchoshe kwa muda mrefu, hivi viwili tu ni sehemu hii ya kwanza. Alafu tutakuja tena sehemu ya pili, tutaongea vingine. Nitakwambia ni vingapi. Kwa hiyo ndugu yangu, ni muhimu sana uwe mshirika wa mahali pamoja, ufahamuke. Sasa niweke tu hili angalizo kwamba kanisa pia unatakiwa uangalie. Kwa mfano wewe umeokoka, unaamini juu ya ushindi dhidi ya dhambi, umeamini juu ya ubatizo wa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha, unaamini juu ya mambo mengine, kuja ubatizo wa maji mengi, ndio kwamba Biblia inasema hivyo, maana ile ni ishara ya kuzikwa na kufufuka. Sasa ukienda kwenye kanisa ambalo haliamini hayo unayoamini, unategemea nini? Lazima utapigwa, utavunjwa moyo, na hatimaye yale unayoamini aidha utayaacha au itabidi uondoke. Kwa hiyo tafuta mahali ambapo injili ya kweli inahubiriwa Yesu Kristo, watu wanaamini katika utakatifu, katika miujiza ya Yesu Kristo. Shiriki pale, jitambulishe kwa mchungaji, shiriki. Kama unasafiri, sawa, huko unakokwenda jitambulishe, shiriki. Na hiyo itakupa pia ulinzi. Unajua, unaweza tu kuwa kanisani unaabudu au unasikiza mahubiri, watu wamekaa nyuma yako, katika ulimwengu wa roho wakajisikia tu, huyu mtu mbona kama ana roho ya huzuni huyu mtu mbona kama ana roho ya mashaka. Mtu tu akajisikia mzigo kukuombea, pale pale akaanza kukuombea. Au akasema, Mungu, yule ndugu alikuwa amekaa mbele yangu, simjui jina, lakini nasikia mzigo nimuombee. Akaanza kukuombea, ukashangaa matatizo yako yanayeyuka. Kwa hiyo ndugu, ni muhimu sana uhakikishe unakuwa mshirika katika kanisa la mahali pamoja. Kuna faida nyingi sana, nimetaja tu hizi mbili kuu, lakini zipo nyingine nyingi ambazo tutaendelea sehemu ya pili. Hadi kufikia hapa, nataka nikutakie Pasaka njema, na unaelewa maana ya Pasaka, kufa na kufufuka kwa Yesu Kristo. Maana kama Yesu Kristo asingefufuka, basi imani yetu ingekuwa ni bure. Na kufufuka kwa Yesu Kristo kunasema na sisi hata tukifa tutafufuliwa siku moja katika ule ushindi wa milele. Kwa hiyo uwe na Pasaka njema. Mungu akubariki hadi wakati mwingine. Kwa heri.